Harambee Stars inadhamiria kuwashinda mabingwa wa bara Afrika Ivory Coast hapo kesho uwanjani Bingu ili kufufua matumaini yake ya kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia. Mwanaspoti Joshua Makori yuko mjini Lilongwe, Malawi, na hii hapa taarifa yake.
Jumanne mida ya saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki, saa 9 alasiri majira ya hapa katika maeneo ya Lilongwe, Malawi, ndio timu ya taifa kabumbu ya Kenya Harambee Stars itashuka hapa katika uwanja wa Bingu kukipiga dhidi ya mabingwa bara Afrika Ivory Coast katika mechi ya kundi la F ya kuwania tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 katika mataifa matatu, Amerika, Mexico na Canada.
Kwa hivyo kesho tunajua mechi haitakuwa rahisi mno, lakini mashabiki wetu tunawahimiza waendelee kukuja, na pia mashabiki walio hapa wa Malawi wakuje katika uwanja watusaidie pia kukuwa na ile extra push. Na sisi wachezaji tunajua tunahitaji alama tatu, na tutajituma, tutajikaza zaidi ili tuweze kuweza kupata alama na tuweze kucheza mchezo mzuri zaidi.
Kocha mkuu wa Kenya Engin Firat, raia wa Uturuki, amewaita kikosini wachezaji watatu muhimu, Clyde Senaji, Daudi Okoth sambamba na Daudi Cheche.
Even against Burundi, from the players we invited for national team, 8 was missing. They couldn't. And again, one more will miss against Ivory Coast. So therefore, all plans are gone broken, and we are not a country who can really replace every player.
Kenya is a team difficult to play, and I know that they're going to be the first team who beat the African champion. So it will be a game very difficult, but the players are prepared to have a game difficult.
Iwapo Stars itaishinda Tembo, itakuwa inafufua kampeni yake ya kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia. Nikidundadunda kutoka uwanja wa Bingu hapa mjini Lilongwe, mji mkuu wa Malawi, ni Joshua Makori.
Inaitwa ndoto kubwa.